William Ruto's visit to the Mt Kenya region is set to kick off next week, with all eyes on the region, since this will be the first visit after ousting former Deputy President Rigathi Gachagua. The lingering question remains whether the residents of the area will be warmly welcoming President William Ruto on this development-focused tour, or will he be received in chaos? Edward Nyamu details this report.
President William Ruto is expected to climb the mountain next week as part of his development tour in the region. This will be his first visit since the removal of former Deputy President Rigathi Gachagua, who was accused of fueling tribal divisions. The president's visit to the region is expected to paint a clearer picture of Mt Kenya's political stance, especially within the current administration. Government-aligned leaders have called on Mt Kenya residents to welcome the president, emphasizing their duty to respect him.
We cannot disown a government that we voted for, then leave. Is it possible? We have to make sure the government runs. And if we want to make the government run, we must stand with who we voted. Our president is William Samoei.
Si wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele.
Political temperatures in the region are said to be rising as the president continued to sideline key figures from the mountain in government. The latest casualty is Public Service Cabinet Secretary Justin Muturi, who was recently dismissed after criticizing Ruto's leadership. This move further fuels growing mistrust between the region and the government.
Directive ya rais ya juzi imesaidia, na hakuna mtu ambaye, na sisi pia kama viongozi wa serikali tuko kwa serikali tuhakikisha pia hakuna ile mtu alien mwingine kutoka Somalia ambaye atapata ID. Tutahakikisha kwamba wenyeji tu ndio wanapata nini ID, tutatekeleza. Kwa hivyo tunafurahia sana na wakazi hapa wanaunga serikali mkono, wamekaribisha rais. Tuna wiki ijayo tunangoja rais akuje. Tunakaribisha. Tunakaribisha.
So mimi naomba tukaribishe rais na upendo na unyenyekevu ndio tupate maendeleo, na kwa sababu kiongozi kama level ya president ametiliwa mafuta na Mungu. Vile tulimchagua, Mungu pia alikuwa amemchagua na akamtilia mafuta. Kwa hivyo mimi naomba tutokee sisi zote na tumkaribishe, tumshangilie kwa sababu ni mgeni wa siku moja.
Embu is among the counties in Mt Kenya where President Ruto has faced hostility. In November last year, he was heckled by residents, and earlier this year, Justin Muturi was stopped from reading the president's speech.
Na huzuni sana kwa sababu rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa ametoka tu hapa Embu na nituonanitie gisonoko kimwe kinene muno muno muno. Tulikuwa tumeonyeshana aibu kubwa sana. Sisi ni wananchi na wakaaji wa dunia.
Alihubiri kupiga makofi na kucheka. 5,000. Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000. Si ndio? Kwa hivyo wewe rais, panga pesa sawa sawa. Uletee sisi. Kwa sababu hata tulikuchagua bila kutoa chochote.
Hostility seen in the Mt Kenya region is largely attributed to sentiments by Rigathi Gachagua, who has accused the president of betrayal. Gachagua has urged residents to withdraw their support for President Ruto's agenda, and now the question remains, will the president stumble on the mountain? Edward Nyamu, KUTV.